Asante.
Kwa hiyo kila kitu ulichokifanya kwako kimeshindikana.
Hakuna hata kimoja kwangu kizuri. Mdogo wangu nimejaribu kumpeleka hospitali, hana tatizo lolote linalomsumbua, na nimejaribu kumpeleka kwa mchungaji, naye pia ameshindwa.
Pole sana shoga yangu, kweli unapitia kisanga.
Yaani wewe acha tu, mjomba wako ananipa wakati mgumu sana, anafikiri nitampa mwili wangu auchezee.
Na usije ukakubali hata siku moja kufanya anachokitaka. Ukaja ukafanya, utakuja ujutie. Wewe acha kunichekesha bwana. Mambo hayo toka lini?
Kuna kitu ambacho kimejificha kwa muda mrefu ndani ya moyo wangu. Acha leo nikiseme. Na Tunda, wewe ni mvuvi, ulibahatika kunivua. Nakupenda sana pia.
Unajua Mponjoli, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo inatupasa tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane. Nashukuru pia kwa kunipenda.
Najua kama sisi ni marafiki, lakini nimeongea kuhusu
Lakini nini Mponjoli bwana, ngoja mimi niende. Baadaye.
Aliwe, alilete mtumbwi, Chewa anaondoka. Aliwe, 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 aliwe, alilete mtumbwi, Chewa anaondoka. Kamtanda kapeleketi kazingazinga nyama apita kita tukazimanye buluguja sawa tukazimanye buluguja tukazimanye buluguja tukazime buluguja tukazimanye buluguja tukazimanye buluguja tukazime buluguja tukazime buluguja tukazimanye buluguja tukazime buluguja.
Babu, mbona unafagia na aliyekuwa nishafagia?
Hii sio kazi yako na wala haikuhusu. Na nipangia nini cha kufanya kwenye nyumba yangu eh? Hapa nyumbani kwangu wewe hapa kuhusu nini cha kufanya au nini sifanye, ni mimi mwenyewe na
Basi samahani, mimi nilikuwa nakujulisha tu.
tena. Sikia nikwambie, kile unachokiona kwa macho yako ndani ya nyumba hii ujue kimepangwa, sio kimewekwa kwa bahati mbaya. Ukome, ukome.
Kulikoni na mzee wako asubuhi hii mnagombana?
Yaani mimi mwenyewe nashangaa, huyu mzee sijui ana shida gani, kufagia kote kule eti naye anarudia kufagia. Hivi huyu mzee ana shida gani mpaka anafagia mara mbili mbili, alafu namwambia eti ananijibu kisilani chake.
Yaani dada bwana, iko ndo kitu ambacho kinaukasirisha. Huyo mzee wako umjui tu. Mbona hilo ni jambo dogo sana. Jana nilimshuhudia kwa macho yangu mawili akiwa analoga uani.
Unasemaje?
Ndio hivyo dada, alikuwa na matunguli yake, kavaa vaa macheni mwilini. Mimi nikasema niingie zangu ndani mimi, basi nikute hapo nikute.
Ngoja tutaona.
Namfuata huko huko.
Unashtuka nini? Si moja kwangu. Ulikuwa na shida mimi? Anakuja muone.
Mwenzetu vipi kunitoa na simu hai hai mpaka nataka nivunjike na miguu, kulikoni?
Hamna, nimekuita tu mara moja.
Ah, ndo simu kama hivyo ndugu yangu tena pressure.
Hivi Tunda, hivi jibu langu mpaka lini? Eh?
Mponjoli. Unajua unanipa wakati mgumu sana. Sijakuzoea hivyo. Mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Sijakaa hata nikawaza hata siku moja kama hili litakuja liingilie kati. Unanipa wakati mgumu, nakosa cha kuamua.
Najua kama sisi ni marafiki wa muda mrefu, lakini shida sio mimi, shida ni moyo wangu. Mahakama moyo wangu umenishtaki nikupende Tunda. Eh? Hebu jaribu kunipa hata theluthi wa moyo wako.
Sijui hata cha kufanya. Kila nikitafakari, kila nikifikiria nakosa jibu. Sielewi, yani hata nifanye nini. Sijui, labda uzidi kunipa muda zaidi nilifikirie.
Tunda, mimi nitavumilia mpaka muda utakaponipa jibu sahihi na wakati sahihi.
Sawa. Ngoja niendelee kufikiria. Baadaye.
Baadaye.
Zai. Nimekuja kusikiliza mara moja maana ninaekaeka huko. Niambie.
Mwenzangu, bora hata ulivyokuja. Maana na mambo yananichanganya kichwa. Sielewi hata nifanye nini.
Usiniambie bado Tifa hayuko sawa.
Mwenzangu, Latifa anaumwa. Latifa anapata shida. Tunda, Latifa anateseka. Yaani amekuwa ni wa kubridi kila siku. Amekuwa ni yeye tu. Yaani nashindwa hata kuelewa hata nifanye nini. Sijui la kufanya.
Kwa hiyo umeamuaje?
Mwenzangu, yaani mdogo wangu anapata shida sana. Na kisababishi cha mambo yote ni mjomba wako. Ananilazimisha nitoke naye kimwili, ndio mdogo wangu hawezi kupona. La sivyo mambo yatazidi kuwa mambo.
Sasa nisikilize. Usije ukakubali hata siku moja ukampa mwili wako akuchezee. Mjomba wangu mimi ndo namjua. Huo uchawi wake anautumia vibaya. Sasa ukakubali umpe mwili akakuchezea, akakufanya. Dada, bahati zako zote unaziacha hapo. Wewe sio wa kwanza kuja kupanga hapa, au sio wa kwanza kukutana na hayo ambayo unakutana nayo. Kila anayekuja kupanga hapa hayo lazima atayapitia, yani lazima. Na akifanikiwa, yani kama hivyo wanavyokusumbua, akafanikiwa ukampa mwili wako akakushenyenta, kila kitu unakiacha hapa. Mjomba wangu anabeba nyota, mjomba wangu anabeba bahati zako. Utapita unahangaika na hii dunia, hakuna hata kimoja utakachokishika ukafanikiwa. Akili kichwani mwako. Kodi hiyo nakupa na nakwambia, na nimekuchana kwa sababu wewe shoga yangu, tumeshibana na huyu mjomba wangu, si damu yangu, lakini ukweli wote nimekwambia, kuwa naye makini, kuwa makini, simamia unachokiamini. Kama umeshaweza kupambana huko ulikotoka mpaka hapo ulipofikia, tafuta njia ya kumsaidia mdogo wako. Lakini ukakubali ukakuchezea, ndo yani sio kama ndo umetoa tatizo, umeongeza tatizo.
Bora utafute njia nyingine ya kufanya, lakini kwa hilo sikushauri.
Sasa shogangu, hapo unanisaidiaje? Maana ndio maana nikasema nikuite wewe, angalau nitapata hata kitu kidogo cha kuweza kunishawishi.
Njia mbadala ya kufanya. Kama unataka kukifanya kifanye, lakini tofauti na hapo ukisema ufuate njia anayotaka yeye kumuokoa mdogo wako, umefeli.
Nani?
Nimekuja kukupa kitu ambacho dadangu ameshindwa kukupa. Niko tayari.
Bwana, mtoto mweupe. Ehe. Kwa hiyo unautaka?
Niko tayari.
Pita ndani, kile kitu nitakifanya mwenyewe.
Unataka nini? Mbona uongei?
Nimekuja kukupa kila unachokihitaji na sio mdogo wangu.
Toka mwanzo ulikuwa wapi? Hii kazi isingekuwa ngumu. Ingia ndani. Pita ndani. Back. Hey. Njoo. 20,000. Shika. Kiko wapi? Ulikuwa unasumbua sumbua muda wote ili jambo libidi lilishaisha.
Asante sana kwa ulichonifanyia. Sina shida na pesa yako, ila kaa mbali na mdogo wangu.
Kwisha habari yake.